Naam, na mtazamaji, idadi ya vijana na mchango wao katika kuendesha masuala ya taifa hili haiwezi kupuuzwa. Kusheheni kwa ukabila kunaangaziwa kuwa swala linalohitaji suluhu ya haraka ikiwa Wakenya wanataka uwiano kamili. Ndiposa katika chuo kikuu cha Kisii wanafunzi waliandaa tamasha za kila mwaka ya kuangazia tamaduni za humu nchini. Tunapozungumzia ukabila, yamaanisha tuache tamaduni zetu? Jibu ni la. Tamaduni zetu sharti ziendelee likiwepo bila kuendeleza ukabila. Ndani ya studio tunao wageni watakaozungumzia masuala hayo ya kwa undani, mtazamaji, na hawa ni Edgar Murumbu ambaye ni kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu cha Kisii, na vile vile tunaye Francis Kerongo ambaye ni afisa anayesimamia masuala ya wanafunzi katika chuo hicho au Dean of Students kwa kimombo, mtazamaji. Na nasema sana karibuni sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani.
Asante sana Nick.
Na Bwana Kerongo, hebu tuanzie hapa, ni kwa nini mkaamua kuwa na hili swala la kuangazia utamaduni kila mwaka katika chuo kikuu cha Kisii?
Asante sana Nick. Ukweli ni kwamba nchi yetu na tuseme dunia nzima kwa saizi tumeingia katika milindimo fulani ambayo tunajisahau.
Naam. Naam.
Imefika wakati ambapo tunasahau mila zetu, tunasahau desturi zetu, tunasahau tamaduni zetu kwa sababu tunataka kuiga kwingine, tabia zingine, mila zingine ambazo pengine hazifai kutuweza kutupeleka katika hali ya uwiano na hali ya kuishi pamoja.
Naam.
Kwa hivyo kama chuo kikuu sisi tumeendelea kuandaa hizi tamasha kila mwaka ili kusaidiana kuleta hawa wanafunzi pamoja, kuelezana ya kwamba katika mila kuna tofauti ambazo ziko katika kila mila na katika desturi mbalimbali, lakini kuna yale ambayo ni ya msingi katika kila desturi ama mila fulani. Kwa hivyo hayo ndio tunajaribu kuyachangia na kuonesha kwamba yale ambayo ni yenye yako na positive attitude tunayakuza, na yale ambayo hayafai tunajaribu kuelezana tuyaache, kama vile ukabila ambao tunaendelea kuona katika taifa letu ambao unaharibu maendeleo hayo, tunaambiana hatuwezi tukaendelea, lakini tunaweza tukaishi pamoja kama kabila moja. Na sisi kama Kisii University tumetengeza kabila ambalo linaitwa Kisii University Family.
Okay. Naam. Na Bwana Edgar, ni vyema kwamba tumekuwa nawe hapa awali tukizungumzia masuala wanaskauti, ambapo wewe ni mwenyekiti wa wanaskauti duniani, sio? Na labda katika hili swala la siku ama tamasha za utamaduni katika chuo kikuu cha Kisii, ni masuala yapi ambayo labda mnagusia ama mnadhamiria kuangalia wakati kuna matukio kama haya?
Kwanza pole, ningependa kusema mimi si kiongozi wa wanafunzi, lakini nilikuwa mwanafunzi hadi mwaka wa 2015 nikahitimu. Sasa nafanya kazi katika ofisi ya Dean of Students. Kwa masuala ambayo tunajaribu kuhusia ya tamaduni ni kwamba kuna itikadi mengi huku nje ambayo yanasema ya kwamba vijana siku hizi wamesahau tamaduni zao. Tamaduni zimekuja za sasa, zinatuonyesha tizama vile umefunga tai, unavaa suti. Tunasahau pale ambapo wazee wetu walitoka. Na tunajaribu kufuta itikadi hizi na mambo haya. Na ili kufuta tumejaribu kuonyesha ya kwamba kama Kisii University tunaporejelea na kuchukua wiki moja katika mwaka na kutizama masuala ambayo ya utamaduni, ambayo ni suala ambalo lingefaa kutiliwa makini sana nchini kwetu, kwa sababu watu wengi huwa wanasahau, badala ya utamaduni wanarejea kwa ukabila. Sisi tunajaribu kupunguza hiyo katika vijana, kwa vile ukiangalia kama mwaka uliopita ambayo tulifanya uchaguzi, kulikuwa na mambo mengi kuhusu ukabila. Mambo haya hayangekuwapo ikiwa ile spirit ambayo ilikuwa kwa wanafunzi wetu hii wiki iliyopita ingekuwa, kwa sababu watu walikuwa wamekuja pamoja, Wakikuyu kwa Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Wagiriama, kwa kila mtu anajaribu kujua hawa wengine huwa wanafanya utamaduni zao aje, na mbona wanafanya hivyo, na mbona nisiweze kujua ili niweze kuappreciate vile wanavyofanya, na si kuwa criticize na kusema hapana, nyinyi mnakuanga na tabia nyingine mbaya sana, nyinyi mnakuanga na tabia nyingine mbaya sana, na hata hatuwataki, hata hatuwezi oleka kwenyu. Kulikuwa na utangamano, na hilo Ndio ilikuwa jambo la muhimu kabisa.
Naam. Kwa hivyo mada ya huu mwaka ilikuwa gani?
Mada ya huu mwaka nitaisema kwa kimombo, Cultural Cohesion for a Prosperous Kenya.
Naam.
Utangamano wa utamaduni ili Kenya isonge mbele.
Naam.
Na ilikuwa inamalizia kwa kusema different cultures one people, yani tamaduni tofauti, watu wa moja. Kama Kenya tuko na saizi makabila 44, kumaanisha ya kwamba tuko na tamaduni tofauti. Ukienda kwa kabila kama hata ya Waluhya kuna viji kabila 19, kumaanisha ya kwamba kuna wingi wa ukabila, lakini sisi wote ni binadamu. Sisi wote tunaishi katika Kenya, sisi wote tunakaa, sisi wote tunakula, sisi wote tunaishi pamoja, lakini tuna tu njia ya kufanya mambo tofauti tofauti kwa njia yetu ambayo tunapendelea. Na ili wewe ukiweza kuangalia vile mimi nafanya mambo yangu na ufurahie, na mimi niangalie yako na nipe heshima ambayo unahitaji heshima hiyo, itakuwa ni jambo ambalo tutakuwa tumesonga mbele kidogo, hatua mbili, hatua tatu kama nchi kama Kenya, na tutaendelea kusonga hivi tuje pamoja zaidi.
Naam. Bwana Kerongo, kwa nini mkaamua kuunda hii mada ambayo inaangazia makabila, ambayo inaangazia tamaduni tofauti za watu nchini?
Kidogo mwenzangu alipokuwa anasema mara kwa mara mada tunaifuatilia na yale ambayo yanatendeka katika nchi yetu.
Naam.
Tuone kuanzia mwaka uliopita Kenya imekuwa katika hali ya mtafaruku, mgawanyiko, hawa wanajitenga hivi, wale wanajitenga hivi, kwa sababu tumegeuza siasa zetu zikakuwa ukabila na ukabila wetu ukakuwa siasa.
Mgawanyiko.
Sasa mada yetu ilikuwa kuambiana kwamba sisi kama Wakenya tunataka Kenya iendelee mbele, lakini Kenya kuendelea mbele haiwezi ikaenda ikiwa tunamsahau Mdigo.
Aha.
Kenya haiwezi ikaendelea mbele ikiwa tunamsahau Mturukana. Inabidi hawa watu wote ambao ni chanzo ama ni msingi ama ni part and parcel of Kenya waweze kuelewana, waweze kusikizana, ndio maana Kenya iweze kuendelea mbele. Kwa hivyo mada yetu inatokana na yale ambayo yalitendeka mwaka jana, na sisi tuna imani kwamba vile tutaendelea kusikizana, kuongelesana katika hali ya kujadiliana, kusema kwamba ukiona huyu anafanya hivi, maana yake ni hivi. Ukiona huyu hafanyi lile, ni kwa sababu ya hiki na kile. Itatufanya tuwe watu ambao tumeelewana vyema, tumetengana vizuri, basi kushirikiana, umoja utakuwepo, na bila umoja hakuna maendeleo Kenya.
Kwa hivyo unahisi kwamba kupitia kwa matukio kama haya katika vyuo vikuu vyetu hapa nchini kuna nafasi ya kuleta utangamano kati ya Wakenya?
Kabisa. Tukumbuke kwamba vyuo vikuu sio tu mahali ambapo tunatoa elimu peke yake. Ndio katika vyuo vikuu tuna hali ya kufanya research, tuna hali ya kufanya outreach ambayo ni wanafunzi na waathiri kuondoka kwenda katika vijiji na miji kuongelesha watu katika hali ya kuwaonesha njia ya kuishi inayofaa. Lakini ukiangalia katika vyuo vikuu vyetu vya Kenya unapata kwamba kuna wanafunzi kutoka kabila zote wamekuja pamoja pale. Lakini ukiangalia Kenya, wanapoangalia kwenye runinga, wanapoangalia wanasiasa wetu wakiongea, kuna ule mgawanyiko ambao unaonekana wazi.
Naam.
Kwa hivyo tukija pale katika vyuo vikuu tuweze kuambia sio vile wanavyofanya pale nje, lakini nyinyi ndio mnaweza kuleta na kuweka mwongozo mwafaka ambao utaendeleza utengano na umoja ambao tunauhitaji kama Kenya.
Naam.
Kwa hivyo hizi cultural weeks ni a very important, naziona kama msingi mkuu katika vyuo vikuu ili kuweza kuleta utengano katika taifa letu.
Na pia unahisi kwamba Bwana Rongo, unahisi kwamba kuna baadhi ya mashirika katika serikali ambayo yameingiliwa sana na siasa kiasi kwamba hayawezi kuendelea kibinafsi? Manake ukijaribu kuangalia kama sasa kuna kile chama cha wanasheria nchini ambacho hapo awali kuna madai kwamba ni kutokana na siasa, ambapo siasa ni za kikabila. Manake ukiwa wa chama kimoja unajulikana wewe kama uko ODM unajulikana kwamba wewe, ama wasemekana kwamba wewe ni Mjaluo, kama uko Wiper wasemekana wewe ni Mkamba. Hizo ni siasa na siasa za ukabila, na pia kuna vile ambavyo pia zinaunganishwa na tamaduni fulani, lakini unahisi kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo yanaingiliwa sana na siasa kiasi kwamba hayawezi yakafanya kibinafsi?
Kwanza tuseme ni kwamba binadamu aswa ni mwanasiasa. Kila binadamu ana siasa. Kwa hivyo Ukiangalia mashirika ni binadamu ambao tuko kwa hao mashirika. Sasa unapata mimi nimefurahishwa na njia ama mbinu fulani ambayo mlengo fulani wa siasa unavyoenda. Nikisha furahia huo mrengo, nataka nitilie maanani yale ambayo viongozi wa huo mrengo wanasema.
Naam.
Na kwa sababu hiyo ndiyo Kenya hii hata katika institutions kuna huo mgawanyiko, hatuwezi kataa. Lakini kile ambacho tunasema sasa ni kwamba tusiwe watu ambao tutakisia kwamba tunafuata siasa fulani, lakini tuwe watu ambao tunaanza kuulizana kwamba ndiyo mimi nafuata mrengo tuseme wa NASA, ama mimi nafuata mrengo wa Jubilee. Hii ni milengo tu. Ni nini cha muhimu? Cha muhimu ni kwamba Kenya, Wakenya wapate huduma ambazo zitaendelea kukusa watu wetu. Isiwe ni maana ya kukorofishana eti kwa sababu uko mrengo huu, yule ako mrengo huu. Tukiwa katika institution tunafaa tutie tamaduni ya hiyo institution. Tukisema kama tuchukulie chuo kikuu cha Kisii, tamaduni ya Kisii ama kile ambacho kilifanya hiyo chuo iwe pale ni kwa sababu tunafaa tusaidie wanafunzi kutoka pande zote za Kenya waweze kuhitimu, waweze kuelewa na waweze kutoka, waweze kutenda wema kazi zao nchini na kokote pale ambapo watapata ajira. Kwa hivyo ukiwa pale, hata kama wewe ni wa mlengo wa NASA, wa mlengo wa Jubilee, hiyo sio ya muhimu. Tia tamaduni ya Kisii. Tamaduni ya Kisii ni kwamba sisi ni wamoja. Kwa hivyo ndio hiyo migawanyiko iko, lakini sasa sharti turudi nyuma tuweze kuwa kitu kimoja.
Naam. Bwana Murumbu, kuna dhana kwamba sisi wa Kenya hatuthamini tamaduni zetu. Labda ni kitu ambacho ni cha ukweli, na iwapo ni cha ukweli basi vyuo vikuu hapa nchini vina nafasi gani katika kurekebisha hili?
Yeah, kuna hiyo dhana ninakubaliana nayo kusema ukweli, na hata sio sisi wa Kenya peke yake, ni sana sana vijana hawadhamini tamaduni zao. Lakini kuanzia wiki iliyopita ningependa kuanza kukataa ya kwamba hiyo si ukweli, kwa sababu tamaduni ambazo tuliona wiki nzima kupitia kwa vijana wetu wa shule wa makundi tofauti tofauti, kwa sababu watu walijikusanya katika makundi ya kaunti. Unapata wanafunzi kutoka Bomet, wanafunzi kutoka Coast, wanafunzi kutoka Bungoma, wanafunzi kutoka, wakijikusanya wakijaribu kuonyesha tamaduni zao zinaweza kuwa namna gani. Na vile ambavyo walionyesha tamaduni hizi ilikuwa kwa hali ya juu sana, kwa sababu walikuwa wanashindana, na vile ambavyo tuliviweka ni kuwa kama wewe ni Mkalenjin, ukionyesha tamaduni za Waluhya safi kabisa, unapata marks mingi. Kama wewe ni Mluhya, ukionyesha tamaduni za Wajaluo safi kabisa, hata kushinda Wajaluo, unapata marks mingi, na ikiendelea hivyo na hivyo na hivyo. Na vijana walikuja pamoja, wakaimba nyimbo, wakatoa densi, wakavalia katika mavazi ya kitamaduni kwa lengo ambalo tulikuwa tukitizama tukisema wale ambao wanasema vijana hawapendi tamaduni zao ni wao, kwa sababu hata chakula ambayo walikuwa wakipika, chakula zile za kitamaduni kabisa, mursik au ugali, kuku imepikwa aje, samaki, wali wa daku, wale wa coast, chakula hizi zote zilipikwa na vijana hawa ambazo saizi hawadaniwi kwamba wanajua kupika, kwa sababu wameishi katika manyumba na TV na wasaidizi, wanapikiwa kila kitu, wanafanyiwa kila kitu, hawajui ni. Lakini ungekuja kwenye uwanja wa Cultural Week wiki iliyopita, ungewapata vijana hawa wakiasha moto, si kwa jiko but kwa wale mawe matatu, wanapika kitamaduni, wanapika kitamaduni kabisa, na wanapika chakula vile ambavyo wazee wetu walikuwa wakipika, na ukionja chakula hicho unapata ya kwamba kiko sawa kabisa.
Kutumia kuni. Naam.
So tunaelewa tamaduni ni ile hatujapatiana ile nafasi ya kuonyesha tamaduni zetu kwa wakati huu wa sasa.
Na Bwana Murumbu, tutakuwa tunazungumzia hilo kindani na hasa upande wa kabila na makabila tofauti ambayo tuko nayo katika vyuo vyetu vikuu, na tuangazie mengi zaidi. Iwapo wanafunzi wana ukabila pia, na ni swala ambalo linaonekana kule katika vyuo vikuu kama vile tunavyoona katika siasa zetu za Kenya.